Weka pembeni. Kuna watu ambao hawaji labda katika makutaniko kama haya. Hiyo ni dhambi, sio dhambi? Mnaona kuja kwenye kanisa au kwenye kusanyiko ni dhambi, sio dhambi? Eh? Ni dhambi. Anasema ni amri ya milele, ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Sawa. Sasa kama mtu hawezi kuitenga siku ya Bwana, akaitenga siku ya ibada kwa ajili ya Bwana, anatenda dhambi, hatendi dhambi? Anatenda dhambi. Ni wangapi tulio nao kanisani? Ni wangapi tulio nao majumbani mwetu wanaotenda dhambi katika nyumba zetu? Wala hatukai na kuzitubia, tukazitubu mbele za Mungu na kumwambia Mungu tusamehe. Kwenye familia zetu tumewaacha wengine nyumbani, hawaingii ibadani, hawataki kushirikiana kwenye vitu vya Mungu, hawataki. Ni mara ngapi umejua hilo na ukasimama kutubu mbele za Mungu na kumwambia Mungu tusamehe, maana ni siku yako hawaitakasi. Watafanya vitu vingine, watakwenda maeneo mengine. Vikoba ndio usiseme. Kama kuna vikoba yuko ndani yake, haijalishi iko kuna nini, atakuwa anaweza kwenda, hawezi kwenda, atapeleka ujumbe mzito. Eh? Si ndio hivyo? Utapeleka ujumbe nini ili usiweke vibaya huko kwenye kikoba. Lakini ni ujumbe gani mtu anatuma kanisani? Wako wengine wanasafiri, hawasemi kwa wachungaji wao wamesafiri. Wengine ambao hawasemi wamepatikana na mambo gani. Mtu anasafiri tu, mchungaji hana habari, kanisa halina habari, anaondoka tu. Wacha sasa hizi za kutokuja kanisani wala sio issue. Yaani mimi ndio ndaamua kwenda au nisiende. Wewe unakubali kukaa kwenye dhambi, unakaa kwenye dhambi, huo ni mzigo unaokuzinga. Yaani kwamba wewe kwa mwezi umekuja mara moja, tena ni ya bahati. Mtu anakaa karibia nusu mwaka hayuko kanisani, haji kanisani. Huyo tumhesabu yuko upande gani? Ni mwenzetu eh? Wala kimwili tunaweza tukasema mwenzetu, kimwili tutasema mwenzetu, lakini kiroho yuko kule anakula mataputapu maeneo eh? Anakula vitu vingine vingine kule vigumu vigumu, utasema ni mwenzako huyo? Hakumbuki. Maana unajua kundi lililowekwa ni kundi unalotakiwa uweko katikati yake. Kwa nini? Huko ndiko unakojulikana, unatambulikana, usalama wako, kiroho chako. Kuna wengine ambao wanaweza kaenda makanisa mengine, lakini watatoka hapa na hapa wametenda dhambi, wanakwenda kule as if kwamba wametengeneza kule. Haiwezekani. Hapa mahali pamekufunga, hapa pamekufunga. Hakuna namna utapona kama si kwamba hiyo dhambi uliamua kufuata au kuitumikia, umeamua kuitupa nje, umeamua kuiacha pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lazima utambue ni dhambi gani inayokusumbua. Ni dhambi gani inayokusumbua? Hata kama kwenye nyumba, wengine wako kwenye ndoa, kunazo dhambi fulani fulani ziko ndani ya ndoa zao, na hizo dhambi ni mizigo inayosonga haraka haraka, inakuzinga haraka. Liko wingu pale, malaika wako Yesu yupo. Wingu lingine lipo. Ikitokea umekosea na umemkosea Mungu, kajua ukatubu kwa Mungu. Hata saa ingine kutengeneza inabidi utengeneze. Tengeneza na watoto wako. Wamekushuhudia mama au wamekushuhudia baba, umetenda kitu kisicho sawa. Tubu tu kwao. Sema jamani, hapa na mimi nimekwenda show. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna watu hawatengenezi hata inapojulikana kwamba wametenda nini. Tengeneza, kama na watoto tengeneza. Kuna watu wanakorofishana majumbani mwao, baba na mama wamekorofishana. Ukikorofishana, ukishakosea na watoto wanashuhudia, Waombe tu wale watoto msamaha, maana hata kama hawakuzungumzii, lakini wanajua hapa umebofya, umeharibu. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Marko 12:41 anasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina. Marko 12:41, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi makutano watiavo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mjane mmoja, mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote waliotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote waliotia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Huyu mjane, haleluya, haleluya, haleluya. Huyu mjane, hiyo ilikuwa ni riziki yake yote. Biblia inaeleza kwamba hawa jamaa wametia mapesa, yaani kwamba wale matajiri walitia mapesa, yaani walikuwa ni watu wenye pesa wakatia pesa. Kwa hiyo pesa zikawepo kanisani, shughuli za kanisa zikafanyika. Lakini kwa nini Yesu alikuwa anafika mahali anaona ile pesa ndogo iliyowekwa kwamba ilikuwa na thamani? Ni kwa sababu yule mama alimpenda Mungu kiasi kwamba katika kile alichokuwa nacho chote akatoa, kwa sababu ya upendo wake kwa nani? Kuna watu wanatoa pesa si kwa sababu ya kumpenda Mungu, wanatoa pesa kwa sababu ya utaratibu uliowekwa kanisani. Kuna wengine ambao watakuzungusha hapa raundi nyingi, raundi nyingi za kutoa nini? Sadaka. Sasa raundi ya kwanza hukutoa, inakuja raundi ya pili. Wakikuona hujatoa, inakuja raundi ya tatu. Na wewe mpaka unaona aibu. Kwa hiyo unakuja kutoa kwa sababu raundi mbili zimepita hujafanya nini? Sasa ni heri tu ndugu ujue kwamba hapa sijatoa, sijampa Mungu. Hapa sikumpa nani? Hapa nimetoa kwa sababu hapa naonekana na hawa watu kwamba mimi sijafanya nini. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini utoaji anaotaka Mungu, utoe kwa sababu unampenda, unapenda kazi yake, unataka mambo yasikwame, unataka vitu viende. Toa kwa sababu unataka kitu cha Mungu kiende. Usitoe kwa utaratibu tu umewekwa. Na shida ni kwamba watu wanajiandaa kumtolea Mungu vitu ambavyo havifai hata kwao. Nisikilize vizuri. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda kwa ajili ya kumtumikia Mungu, Farao aliwauliza, mnataka kwenda na nani na nani? Akasema tunataka kwenda na wazee na watoto na kila kitu, wakisema kila kitu na mifugo. Farao akasema hapana, mwende tu wenyewe na watoto na nini, labda mwacheache mifugo baadhi, labda mchukue tu wale sadaka sadaka wakaenda, muende naye, lakini msiende na kila kitu. Wale watu wakasema, Musa akasema, tunaenda na kila kitu kwa sababu hatujui tukifika kule Mungu atataka nini katika vile vitu ambavyo tutamtumikia nayo Mungu. Sasa sikia, watu wanakuja kanisani. Okay, mara nyingi tunatumia pesa kutoa mbele za Mungu kwa sababu ndizo zinazobebeka, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mara ngapi watu wameacha pesa nyingi nyumbani kuliko walio nayo mfukoni, waliokuja nayo kanisani? Mara ngapi watu wamekuja kanisani wameacha hela wapi? Bwana asifiwe. Wameacha hela wapi? Sasa hela yako hujapeleka kwenye uwepo wa Mungu, hizo hela zitatunzikanaje? Usipopeleka hela yako kwenye uwepo, mahali Mungu anaposemwa. Okay, hauwezi Kuleta kwa sababu tu unakuja kutoa, lakini unajua kabisa fedha na dhahabu ni mali ya nani? Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo sioni shida kwenda na hela nyingi kanisani, kwa sababu ninajua hizi hela zinaenda mahali penye ulinzi wa Mungu, ambapo ule upako utakaa juu ya hizi fedha ziko mfukoni kwangu, lakini sasa zinaendelea kupokea upako, ili kama shetani anataka kuzinyemelea hawezi kuzinyemelea, maana upako uko juu ya hizi hela. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ikitakikana kutumika kwa namna fulani, utatoa katika hazina yako. Tuko pamoja? Utatoa katika hiyo hazina, hata katika ile ulikuwa hujapangia, kwa sababu ya kumpenda Mungu na kile kitu kinachotakikana kufanyika nyumbani mwa Mungu. Utakuwa na fedha za kutoa, kwa sababu hivyo ndivyo vitu vinaweza kumtumikia nani? Haleluya, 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 haleluya. Saa ingine tunaingia kufanya nadhiri, lakini tunaweka nadhiri ambazo watu wengine hatuzitimizi, hatufiki kuzitimiza, kwa sababu ukifika nyumbani shetani anakuambia wala usijali, lile ni tamko limepita tu pale. Lakini ungeweza kuwa na ushindi kama ulikuwa na hela ukasema hapana, hili ni hitaji linalohitajika katika kazi ya Mungu, linalohitajika katika utumishi wa Mungu. Sasa ni mahali ambapo saa hiyo unaweza ukatoa. Kwa nini? Unazo. Utamtumikia Mungu nazo, kwa sababu mali zako ndizo zinazoweza kumtumikia nani? Sasa wewe unatoka kutoka nyumbani umempangia Mungu shilingi elfu